Tuliteseka mno, tulihangaika mpaka wilayani ikawa halipo, mpaka Mwanza sijui sehemu gani, Mwanza sijafika. Na yeye mjomba hajafika Mwanza. Tulibaki hivyo hivyo tu, nani ardhi ikanyang'anywa. Kuna majamaa wamesoma, wengine hatujui. Sasa kwenye sehemu ya ardhi lauda hata yule hakimu wa kulisikiliza hii nani lile shauri la nani kwenye baraza la ardhi, lauda awe Msukuma kama mimi, maana akiwa kama unasema hapo ukisema kwamba lauda wale mahakimu tuwalete Wasukuma kwa Wasukuma, na yenyewe haipo hiyo sheria, hiyo haipo. Haipo na yenyewe hiyo sheria kwamba Wasukuma waende kwa Wasukuma, Wahaya waende kwa Wahaya, itawezekana kweli? Sasa mimi ninachoomba, naomba kitu hiki, lile baraza la ardhi lisogezwe vijijini. Hakimu kabisa, hata mahakama ya kata aliwepo. Sio kwamba nipige hatua mpaka wilayani ama nipige hatua mpaka Mwanza, itanibidi tu nitumie nguvu, maana hapa ni karibu. Hela za kunipeleka Mwanza nitazipata wapi? Na kajamaa kameniingilia tu na Kiswahili, ya Kiswahili kibao, na mimi Kiswahili sijui. Hapo tumenyang'anywa na mjomba, hiyo ardhi imeenda.
Sasa ninapo mimi ambaye najua Kisukuma tu Kiswahili sijui, nikakutana na wale wanaotaka kutoa maamuzi, mimi hiyo lugha wanayotaka nitumie siijui. Kuna tatizo hapo. Yeye nachoomba ni uwakilishi. Kwa sasa nina imani mwanasheria yuko hapa, japo umeomba, wameanza kujitahidi. Kwa mfano hata hapa kabla sijaanza nimemwomba mwenyekiti, mwenyekiti, naomba uniambie wazazi wangu wote walioko hapa wanajua Kiswahili? Kama hawajui, nipo tayari kumwambia mwenyekiti mwenyewe aanze. Mimi huyu akizungumza Kiswahili, mwenyekiti anapiga kwa Kilugha. Aliniambia mwenyewe muulizeni. Kwa kweli waliopo hapa asilimia kubwa wanajua nini? Kiswahili. Tumieni tu hiyo lugha. Lakini kwingine huko tulimkaribisha mwenzetu mtendaji wa kijiji gani kile? Kule. Alikuwa anapiga Kilugha na mwenyekiti naye nilimruhusu wewe piga tu. Kwa sababu wengi wanasema hawaelewi. Tunashukuru sana mzee Elikana kwa ushauri wako, lakini kwa sasa mahakama imeshaboresha. Ukienda pale ukasema mimi sijui, najua Kisukuma tu, anakuja Msukuma mwenzako ambaye alishaenda shule, anajua Kisukuma, anakuwakilisha kwa lugha yenu. Tuko pamoja mzee wangu. Na nimelipokea.